Wale watu mimi nataka niwaambie nyinyi, kabla hamjatuambia maneno hiyo mnasema, kwa sababu unajua hawa shida yao ni kwa sababu wametumwa na sponsor, wameambiwa endeni pinga affordable housing, enda pinga mambo ya SHA, enda pinga mambo ya barabara, na huyo sponsor wao hajawaeleza wanapinga kwa sababu gani. Mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, wacheni kujiaibisha. Kama mnataka kushindana na mimi, tafuteni sera, tafuteni mpango, kuweni na maono, kuweni na ajenda. Hawa wananchi wako na akili, watapima ajenda gani ni ya muhimu kuliko gani, watajua ya kwamba mpango gani ni bora kuliko ingine. Hawa wananchi wako na akili bwana, ama namna gani? Si nyinyi mko na akili? Si mnaweza kujiamulia ama namna gani? Kwa hivyo mimi nasema nikiwa hapa Narok leo, nyinyi majamaa, nyinyi mlituona usiku, hamjatuona mchana, kwa sababu wanatuambia ya kwamba wameanza siasa. Sisi bado hatujaanza siasa, hii bado ni maendeleo. Tukianza siasa mtaingia kwa nyasi, ama namna gani? Narok hoye! Narok hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Narok, si nyinyi ndio mnatupanga? Si mnachagua rais? Si mnachagua MCA? Si mnachagua governor? Si mnachagua senator? Si mnachagua mbunge? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Narok, saa ile mnaenda kuchagua kiongozi, mnachagua kazi ama sura? Mnachagua kazi ama sura? Mnachagua kazi ama kabila? Kazi ama kabila? Kazi ama chuki? Kazi ama fitina? Si tunachagua mtu na kazi yake, ama mnasemaje? Mnachagua mtu na kazi? Wale wa kuchagua watu na kazi, nione watu na kazi, watu na kazi, watu kila mtu.